Naam, bwana, siku chache zilizopita kuna habari ambayo ilikuwa imesambaa ambayo ilikuwa inahusiana na tukio ambalo limetokea kaskazini mwa Tanzania mkoani Shinyanga, tukio la mtoto mchanga kuibiwa hospitalini. Leo tuko hapa na habari kamili, habari njema kabisa ya kwamba mtoto huyu ambaye alikuwa ameibiwa hospitalini ni kwamba amepatikana. Mtoto aliibiwa kipindi ambapo mama yake baada ya kujifungua tu alitoka nje kidogo kwa ajili ya kufanya mazoezi, basi kuna bidada akaja akaiba mtoto huyo na akatokomea naye. Kwa hiyo jeshi la polisi limefanya kazi yake vilivyo ipasavyo, na tayari leo hii tuko hapa kwa ajili ya kuripoti kuhusiana na habari kuhusiana na baada ya jeshi la polisi kufanya kazi yake, mtuhumiwa amekamatwa tayari na sheria zina na anachukuliwa hatua za kisheria. So hii ni moja kati ya habari ambazo zimetrend sana, na kama ilivyoada hapa Trend TV ikitrend tunaruka nayo, na tuko hapa kwa ajili ya kuletea habari hiyo full story mwanzo mpaka mwisho. Kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho uweze kujua nini kimetokea. Lakini pia vile vile kama bado hujasubscribe, na kukumbusha tu hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV. So mtoto mchanga wa kike aliyeibiwa mnamo Agasti 20 mwaka huu 2024 saa 12 jioni katika kijiji cha Mbika kwenye kituo cha afya cha Ushetu wilayani Kahama mkoa wa Shinyanga hatimaye amepatikana akiwa hai. Taarifa zaidi zinaeleza baada ya kutoa habari hiyo kwa waandishi wa habari na jamii kwa ujumla, kamanda wa polisi wa mkoani Shinyanga Janet Mgomi akieleza leo Agasti 24 mwaka huu 2024 amesema kuwa mtoto huyo alizaliwa mnamo Agasti 17 mwaka huu na aliendelea kuwepo katika kituo cha afya kwa ajili ya uangalizi zaidi, lakini usiku wa tukio baada ya mama yake mzazi kutoka nje na kufanya mazoezi ndipo mtuhumiwa alimuiba mtoto huyo. Mgomi amesema kuwa taarifa za tukio hilo ziliripotiwa katika kituo cha polisi Nyamilangano Agasti 21 mwaka huu 2024 na ufuatiliaji wa haraka ukaanza kufanyika, na mnamo Agasti 22 saa 3 usiku polisi walifanikiwa kumkamata mtuhumiwa aitwaye Hadija Juma mwenye umri wa miaka 24 mkazi wa kijiji cha Sengerema wilayani Uyui mkoa wa Tabora akiwa na mtoto huyo. Mtuhumiwa huyo ameweka wazi baada ya kukamatwa, mtuhumiwa huyo amehojiwa na kukiri kutenda kosa hilo. Hivyo basi taratibu za kumfikisha mahakamani zimeanza kuchukuliwa, na pia vile vile ni kwamba mtuhumiwa huyo baada ya kuhojiwa amekiri kuwa aliiba mtoto huyo baada ya kuolewa mara mbili bila ya kufanikiwa kupata mtoto, ambapo aliolewa Ushetu miaka 2 iliyopita na pia vile vile akaja kuolewa wilaya ya Uyui hakupata pia mtoto, hivyo aliamua kuiba mtoto. Umeona? Yani kwamba huyu mtuhumiwa Hadija Juma mwenye umri wa miaka 24 aliolewa mara mbili, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba hakubahatika kupata mtoto, kitu ambacho kikamfanya afanye jambo hilo ambalo alikuwa amelifanya, akaamua kuiba mtoto ili kunusuru huenda ndoa yake. Lakini sasa hicho ni kinyume cha sheria, ni bora ukafuata taratibu za afya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unasolve tatizo lako la uzazi kuliko kufanya haya ambayo huyu binti aliyafanya. Ana umri wa miaka 24 tu, ni binti mdogo, angekuwa na subira huenda angepata mtoto. So lakini pia vile vile Kamanda Janet ametoa wito. Kamanda Janet ametoa wito kwa wanawake wanaopitia changamoto ya uzazi wakutane na wataalamu wa afya ili wasaidiwe zaidi na ili waweze kupata watoto kuliko kuiba watoto. Polisi inaendelea kutoa shukurani kwa wananchi kwa kutoa taarifa za ukamilifu kuhusiana na uhalifu na wameendelea polisi kuwahimiza wananchi waendelee kufanya hivyo. So hiyo ndo habari kamili kuhusiana na tukio ambalo limetokea huko Kahama mnamo siku mbili, mnamo tarehe 21, mnamo tarehe 20, hii ilikuwa ni tarehe 20 mwezi Agasti ambapo mtoto huyu aliibwa majira saa 12 jioni, lakini mnamo tarehe 21 taarifa zikatolewa Kwenda katika kituo cha polisi. Kwa hiyo polisi walipopata taarifa hizo mnamo tarehe 21, tarehe 22 saa 3 usiku tayari wakawa wameshakamata mtuhumiwa. Mtoto alizaliwa mnamo tarehe 17 Agasti. Umeona, kwa tarehe 17 Agasti, 17, 18, 19, 20 jioni ndo mtoto akaibiwa. Tarehe 21 manake kesho yake mapema tu akatoa taarifa, 22 mtuhumiwa amekamatwa, na leo 24 habari zimetangazwa kuhusiana na tukio hilo, mtuhumiwa amekamatwa na kila kitu kimewekwa bayana. So jeshi la polisi limefanya kazi nzuri kabisa na ni jambo ambalo linaonyesha kabisa kwamba jinsi gani ambavyo jeshi liko very active. So kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao, wadada wengi sana kiukweli wameguswa na hili tukio. Unajua bwana, mama ametoka kujifungua alafu mtoto anaibwa, ni kitu ambacho kinaweza kumfanya mzazi akawa very devastated, akachanganyikiwa kabisa, kwa sababu sio jambo dogo. Ametoka kuugulia uchungu hata hujapona, alafu mtoto anapotea au anaibwa. So kuna bidada hapa anaitwa Faraja amekuja amecomment amesema kwamba alhamdulillah, kikubwa amepatikana akiwa mzima, hali inatisha mno, tutaanza kutembea na silaha wazazi ili kulinda watoto. Okay, wameandika hivyo kwa mdogo kwamba bwana Mungu awajalie wote wanaotafuta watoto kwenye ndoa zao wapate watoto. Mtu mwingine huyo amekuja kucomment hivyo, anawaombea watu ambao wapo kwenye ndoa zao wanatamani kupata watoto wapate watoto, wasije wakaingia katika mambo kama hayo. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine anasema kwamba sisi ambao hatujajaliwa watoto kwenye ndoa zetu tunapitia mitihani sana. Ukiwa na moyo mdogo unaweza hata kujitoa uhai ukatangulia ahera. Allah atujalie na sisi watoto ili tuonekane watu mbele ya familia. Umeona, kwa kuna watu wengi kumbe wanapitia matatizo hayo ya uzazi, wapo kwenye ndoa lakini hawajapata watoto. Haya, mwingine huyu hapa amekuja amecomment hapa amesema kwamba hivi neno mchanga limeanzia wapi na lina maana gani? Huyu anauliza kuhusiana na issue ya mtoto mchanga, na hilo neno limeanzia wapi na lina maana gani? Mtoto mchanga nadhani ni mtoto ambaye hajatimiza hata mwaka mmoja, ndio huaga wanamuitaga mtoto mchanga. Lakini mtoto akishaanza kutimiza mwaka mmoja wanaanza kusema kwamba mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja, miwili, mitatu mpaka anabalehe. Lakini mtoto akiwa hajatimiza mwaka mmoja, akiwa na miezi pale wanasema mtoto mchanga. Umeona, kwa nahisi hapo nitakuwa nimejibu swali la mdau hapa aliye comment. Lakini pia kuna mtu mwingine amekuja hapa anaitwa Lady Farmer TZ amesema kwamba Mungu awape uzao wanawake wote wanaotamani kuwa na watoto. Umeona, kwa hiyo huyu ni mwingine amekuja ku comment hivyo. So ukiwa kama mdau na wewe pia weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.